Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nipende kumpongeza sana waziri mwenye dhamana katika eneo hili. Kuna kazi kubwa sana wametufanyia wananchi wa jimbo la Mlalo. Tumejengewa mahakama ya mwanzo katika tarafa ya Mtae. Mahakama hiyo ni ya kisasa sana na sidhani hata kama kule Kongwa ipo. Na kwa bahati mbaya sikuona wakiweka hata katika vitabu vyao, lakini itoshe kusema ni mahakama ya kisasa sana, ni nzuri, na nadhani hiyo ndio demo ya nchi nzima, mahakama zetu zitakuwa katika utaratibu huo. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa nafasi hii pia niwapongeze watendaji wakuu katika eneo hilo, kwa maana ya katibu mkuu wa wizara Profesa Sifuni Mchome, lakini na aliyekuwa mtendaji mkuu wa mahakama ndugu yangu Katanga. Mheshimiwa Spika, lingine ambayo ningetaka nilizungumze mahususi leo ni eneo hili la utoaji haki kwa mujibu wa ibara ya 107. Kwanza nimpongeze sana jaji kiongozi kwa kazi kubwa aliyoifanya baada ya taharuki hii ya ugonjwa wa korona kuingia. Kuna hatua mahususi walizichukua kama mhimili. Tunapongeza sana, tumeona na mahakama nazo zinaendeshwa kwa njia ya kidigitali kama ambavyo tunafanya hapa katika bunge. Lakini pamoja na jitihada hizo bado naiona changamoto katika ofisi ya mdau mkuu wa walalamikaji nchini, kwa maana mkurugenzi wa mashtaka. Mkurugenzi wa mashtaka yupo kwa mujibu wa sheria, lakini kuna changamoto kubwa sana katika ofisi yake. Changamoto ya kwanza ni eneo hili la mahabusu bado ni wengi sana katika magereza yetu, na tunaamini kabisa kwamba zipo kesi ambazo kimsingi bado zinadhaminika. Sasa tunaposema tunataka kutoa haki, basi ni vizuri haki ikionekana inatendeka, kwa maana ya usimamiaji wa utoaji wa haki yenyewe, usikilizwaji wa mashtaka kwa haraka, haki ya uwakilishi, lakini pia na haki ya kupata dhamana. Sasa kupitia bunge lako tukufu tulianzisha sheria ile ya plea bargaining ambayo inawaruhusu watu kadhaa wenye mashtaka kule magerezani kuweza kuomba na kukiri makosa, kisha ofisi ya mwendesha mashtaka iweze kuzungumza nao na kuweza kuziondoa zile kesi. Lakini cha kusikitisha sana ni kwamba eneo hili nalo limeongeza ukiritimba, kwa sababu hawa watu wamekuwa ni wengi magerezani. Kwa kufika mwezi Januari takriban kulikuwa na watu 300 wenye kesi za aina hiyo ambazo wameshakubaliana kwamba wako kwenye plea bargaining, lakini hakuna kinachofanyika au kinafanyika kwa kusuasua sana. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa hii hali ya ugonjwa wa korona ilivyo, hii ni hatari kubwa sana, kwa sababu tunajua kabisa kwamba magereza zitakuwa zinawapeleka wafungwa mahakamani, wanapanda katika mabasi kule, inawezekana kwa namna moja nyingine wakakutana na raia wengine wakachanganyika. Lakini pia hata huku magerezani, askari magereza wanaishi uraiani huko, wanakutana na watu mbalimbali. Isije ikatokea mahali kwamba tukaingiza huu ugonjwa ndani ya magereza zetu, halafu ukishatoka magerezani ukalipuka mpaka kufikia huko mahakamani. Kwa hiyo ningeomba sana ofisi ya mwendesha mashtaka iharakishe hizi kesi, na kwa bahati nzuri sana wanazo sheria kama kifungu namba 91 kwenye mamlaka kwenye hii Criminal Procedure Act, wanayo mamlaka kupitia kifungu namba 91 kufuta kesi na kushtaki upya. Kwa hiyo nikaona kwamba kama wanazo kesi ambazo wanadhani kwamba hazina ushahidi wa kutosha, basi wangezifuta, alafu baadaye kwa sababu kifungu hiki kinawapa nafasi watashtaki upya. Lakini kama mlango huo unaonekana ni mgumu, basi watoe dhamana ambayo itaruhusu watu hawa wawe nje, alafu baada ya muda kama hali ya huku nje itaruhusu, wanaweza wakaendelea tena na utaratibu unaowezekana. Lakini Mheshimiwa Spika, katika eneo hili hili kwa upande wa mahakama zetu, kifungu namba 225 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai hiyo hiyo kinatoa Kinatoa mamlaka kwa mahakama na yenyewe kwenye kesi ambazo zimekaa siku 60 na bado hazijaanza kusikilizwa, kwamba wana uwezo pia wa kuzifuta. Kwa hiyo tuombe sana, kwa sababu DPP ana haki ya kurudisha mashtaka haya baadaye kwa mujibu wa kifungu namba 91, basi mahakama nazo zione zile kesi zote ambazo zimekaa zaidi ya siku 60 hazijaanza kusikilizwa, basi kesi zote hizi wawaachie hawa watu ili waweze kuendelea na mambo yao. Lakini katika eneo hili pia nimemkumbuka sana Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema kwa sababu yeye ndiye mwenyekiti wa ile parole na muda mrefu sasa amekuwa kimya sana. Kwa hiyo nikadhani kwamba ni eneo hili nalo tumkumbushe Mheshimiwa Mrema arudi sasa akafuatilie huko magerezani wale wenye kesi ndogo ndogo hizi ambazo nyingine ni za muda mrefu, zingine hazina mashiko yote. Kwa mfano iko kesi moja Jamhuri dhidi ya bwana mmoja anaitwa Jumanne Mikidadi kule Tanga, amekamatwa na mirungi zaidi ya miaka 9 mpaka leo bado yuko ndani, amekamatwa na kifurushi cha mirungi tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba bado huko magerezani kuna watu ambao wanapoteza muda na hakuna tija yoyote ambayo tunaiona kama taifa. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ambalo ningependa kuchangia ni upande wa law school. Tunayo law school yetu tumeanzisha, lakini ina changamoto. Changamoto ya kwanza ambayo tunaiona pale ni wataalamu, haswa wale wanaofundisha, wakufunzi. Wakufunzi pale bado wanaonekana hawana uzoefu sana, hawana exposure ya kimataifa. Tunataraji shule ile iboreshwe, maana shule ile ndio inayokwenda kufunda na kutengeneza mawakili ambao tunawatarajia. Sasa unawezekana ndio maana hata wakati mwingine hata humu ndani ya bunge unaona hotuba zinakuwa haziko sawa. Inawezekana matatizo haya yanaanzia mbali, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo niombe sana kwamba eneo hili nalo liboreshwe, lakini pia na miundombinu ya madarasa. Madarasa yamekuwa ni machache kiasi kwamba wanafunzi wale ni wengi sana, wakati mwingine wanasoma huku wengine wakiwa wamesimama. Kwa hiyo niombe sana, ikiwezekana kama bado hatuna nafasi ya kutosha, basi angalau hata kwa muda mfupi shule ile ifungwe hata kwa miaka miwili, tujipange zaidi, tupate wabobezi watakaofundisha mawakili wetu, lakini pia tuboreshe miundombinu ili hata hawa wanaokwenda kujifunza pale wakitoka tuone wakiwa wamepikwa na kuiva vizuri sana. Lakini pia katika eneo hili kiutawala inaonekana kwamba msimamizi wa chuo kile ni naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Inawezekana sijapita sana kuangalia kisheria, lakini mimi na kwa maoni yangu ningetamani sana kuona taasisi kama hizi tungekuwa tunazikabidhi mamlaka hizi angalau kwa majaji wastaafu wazitizame vizuri, kwa sababu eneo lile si pamoja tu na kufundisha kwenda kwenye uwakili, lakini pia linafunda watu kuwa raia wema na ambao wanakuja kufanya maamuzi makubwa ya nchi. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni swala la uanzishwaji wa mahakama hizi za video ambalo nalo tumeliona katika baadhi ya mahakama lakini tungependa sasa kuona kwamba eneo hili linasambaa nchi nzima, kwa sababu bado haki ya kupata haki bado inachelewa kupatikana. Mheshimiwa Spika, sasa niombe nirudi kidogo jimboni pamoja na kupata ile mahakama nzuri sana ambayo ni ya mfano, na ninakuombea na wewe angalau kule Kongo upate moja, kwa sababu huwezi ukajisemea hapo. Basi tunahitaji pia tupate mahakimu na makarani. Wilaya ya Lushoto ina tarafa 5. Ina tarafa 8, lakini katika tarafa 8 hizo 3 ndio ambazo zina mahakama hizi za mwanzo. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kuna uhaba mkubwa wa mahakimu, kwa sababu kwa mfano jimbo zima la Mlalo lina hakimu mmoja wa mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo huyu inabidi azunguke katika tarafa zote 3. Azunguke tarafa ya Umba, tarafa ya Mlalo, lakini pia na tarafa ile ya Mtai kwenye ile mahakama mpya, lakini pia na makarani. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba pamoja na uboreshaji huu, lakini pia tuongeze rasilimali hii ya watu ili waende kwenda kuwahudumia Watanzania katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, ni kushukuru sana kwa nafasi hii. Huo ndio ulikuwa mchango wangu katika siku ya leo. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rashid Shangazi ambaye atachangia kutoka kule Msekwa na atafuatiwa na Mheshimiwa Asha Abdullah Juma kutoka Msekwa huko huko.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii, fursa adhimu.
Na kwanza nataka kusema kwamba uliniweka kamati hii tangu nimekuja hapa na mpaka leo mwaka huu tunamaliza inshallah. Sikuwahi kujuta kuwemo kamati hii kwa sababu mbali ya kuwa ni fani yangu nilosomea, lakini pia ni fani ambayo ni maeneo ambayo yalinipanua akili sana kwa sababu ya miswada mingi ambayo ilikuwa inakuja kwetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.